Na ningelesema la pili, uongozi bora katika taifa fulani hautoki katika kanisa peke yake. Uongozi bora unatoka katika jamii, uongozi bora unaenda katika taifa. Uongozi bora utakuwa katika bunge, serikali kuu ya kitaifa na idara ya mahakama. Na katika siku zilizopita ameona kwamba tumekuwa na sintofahamu katika idara ya mahakama, katika idara ya bunge, katika serikali kuu. Ni kwa sababu tuko na viongozi ambao hawazingatii maadili bora, hawaendi katika namna ambayo inafuatwa kulingana na waraka mliosoma katika kitabu cha Isaya. Nami nasema kwamba hivi pia nitataka rais uniombee ili katika shughuli zangu niwe mtu wa kufuata namna iliyo nyembamba. Na nasema hivi kwa sababu najua hata yule mfalme wa kwanza waliopewa wana wa Israeli, yule kijana mdogo anaitwa Daudi, alipata nafasi ya kuongoza kwa sababu alienda akatakaswa na mtumishi wa Mungu Samueli. Sivyo? Sivyo? Basi.
Baba wetu, katika jina la Kristo Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu ambaye ameinuliwa kama wewe, Mungu wa mbingu, Mungu wa Israeli. Tunakupenda kwa yote ambayo umeyatenda. Asante kwa watumishi wako ambao wamenyenyekea mbele ya madhabahu haya. Bwana, tunawaleta mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu. Tunamwombea ndugu Havi katika jina la Yesu Kristo kwa azma aliyo nayo. E Bwana wa mbinguni, Bwana unayechunguza mioyo, Bwana unayechagua viongozi, tunaomba ya kwamba umtende mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba apate kibali anapotoka, anapoingia, anapozunguka kwenye maeneo haya. Yesu uenende pamoja na yeye, umkinge na mitego zote, na jina la Bwana libarikiwe. Asante Mwokozi kwa sababu utamtenda mema, na siku moja asimame na ushuhuda aseme ya kwamba Bwana ametenda. Tunaomba kwa ajili ya utulivu kwenye nchi hii, tunamwombea rais wa nchi hii, tunamwombea naibu wake, tunaombea watendakazi pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Unaleta amani katika vitengo vyote vya serikali katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uondoe uhasama katika jina la Yesu Kristo. Tatangaza amani juu ya nchi ya Kenya, mipakani na kote kote, kwa makabila yote, kaunti zote, tatangaza amani ya Yesu. Bwana wazungukie, watende mema, wewe ni Bwana. Asante kusikia maombi yetu, asante kutubariki. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Amen. Asante. Simameni watumishi wa Mungu. Baba awabariki. Barikiwe sana mami, barikiwe sana ndugu yangu. Amen.
La mwisho, Bwana Rais, ningeliomba uweke taifa letu katika maombi. Tunaenda katika eneo la uchaguzi mwaka ujao. Kuna sehemu nyingi sana ambazo ziko na dosari. Idara ya mahakama imeendelea kulumbwa na serikali kuu, ni kana kwamba idara ya mahakama ni mtoto mtumwa. Tafadhali ningeomba Rais utoe maombi maalum ili rais wa taifa la Kenya awaapishe wale mahakimu 6 walioteuliwa na jopo la JSC ili waweze kutumia kuwatumikia wananchi wa taifa la Kenya. Mnataka ombi hilo liletwe mbele yenu na mbele ya Mungu? Asante. Ombi la tatu ningelitaka uombee tume ya IEBC, kwa sababu tume ya IEBC isipokuwa na nafasi ya kusimamia uchaguzi bora, hatutakuwa na demokrasia na amani. Mwapenda amani? Basi mimi naona nyinyi ni watu wa amani, National Congress. Bwana Rais, uniruhusu nichukue waumini wako kwa sababu wanasema hao ni watu wapenda amani. Sitakuwa na mengi, wacha nikurudishie shukurani nyinyi waumini wote na kurudishia shukurani kinara wa wilaya hii Zablon Muhati, na kuhakikishia kwamba mimi nitaendelea kuwa mshirika wenu.
Ikiwa sitaweza kufika hapa, nitaendelea kutoa sadaka yangu. Na miradi yote ya makanisa ya PAG katika wilaya hii, na nasema Bwana Rais, katika taifa lote la Kenya, ikiwa mnataka kuihusisha basi mnihusishe. Sivyo?
Ningependa kuambia watu wetu, President wa Law Society of Kenya Havi ameongea hapa. Havi ameongea maneno kuhusu judiciary. Juzi mmeona bajeti ikisomwa. Na kuna mgogoro kati ya vitengo tatu ambavyo vinaongoza hii Kenya. Kuna mgogoro wa judiciary, kuna parliament, kuna executive. But Wakristo tukisimama na tuombe, tuambie Mungu angalia Kenya, hizo migogoro zote zitafanya nini? Zitaishi.
Mtatembea na Havi. Mnapenda yeye? Timu yeye